You're doing today. Ninajua zimekuwepo sauti pia kinzani ndani ya chama cha ODM na ambacho upo ndani yake kuhusiana na swala la broad based na kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yalivyo katika serikali ambayo ni jumuishi hii ya broad based. Kauli yako?
Uamuzi wa kufanya kazi na Rais William Ruto ni uamuzi ambao ulichukuliwa by the highest organ of the ODM party. Mimi kama mwanachama wa ODM ambaye I have sworn and I have signed up to support the decisions of the party, I support it. Sometimes in a multi-party democracy and in party systems, you must have a party position. Na hiyo mtu asikudanganye ati ni shida ya Kenya pekee. Ukienda United Kingdom, members of the Labour Party, members of the other ruling, of the other opposition party, they take positions based on the party position. Ukiangalia maneno ya Brexit, vile wazungu walijiondoa kwa European Union, it was a party position. Kuna wengi ambao hawakukubaliana nayo, lakini kwa vile chama ilikuwa imechukua huo uamuzi, ilibidi waifuatilie. Kwa hivyo hata ODM kuna wale ambao pengine they were not very convinced that we needed to work with William Ruto. But now that is a party position and we must support that party position.
Wakati unasema ni party positions, kuna wale ambao wanahisi, wale ambao wanajisikia kwamba wastahili kusikizana na the party positions wanastahili kuondoka, akiwemo SG wa chama hicho cha ODM.
Sio lazima kama hujakubaliana na msimamo wa chama. Exit is not the only option. I think parties must also allow differences in opinion. Na chama cha ODM imeaccommodate viongozi wengi ambao wana maono tofauti. Ukimwangalia Mheshimiwa Sifuna, yeye ndiye alisoma ile statement wakati mkataba ulikuwa unawekwa pale KICC, na alisema yeye kama katibu wa chama ana majukumu kama katibu wa chama, but as a private citizen he has some free conscience to express himself. There could be a contradiction in there, but that is what democracy is all about. The majority have their way and the minority have their say.
Wakati unazungumzia the majority have their way, the minority have their way, kuna vuguvugu ambalo linahusisha pia wale walio ndani ya ODM wanajiita Kenya Moja, lakini wana sauti kinzani, na wakati huu wengine wanasema hawataki kusikia upande huu wa broad based ambao wanasema tunasonga zaidi ya 2027. Wao wanasema tunataka kukuwa na candidate wetu ambaye ana maoni sawa na sisi. Unaliona vipi swala hili?
Sioni kama ni shida, sababu hata ndani ya chama huwa kuna vuguvugu tofauti. Ndani ya ODM kuna vuguvugu ya wale ambao wana perhaps supporting gender rights. There's a caucus on that. There's a caucus on climate change within ODM that I lead. There could be another caucus of Kenya Mpya. Wale ambao pengine hao ndio wanaonekana zaidi.
Ila ODM ilijulikana kwa kuzungumza kwa sauti moja.
ODM ilijulikana kwa kuwa na kiongozi mmoja ambaye was firm and is firm and is a unifying factor. But there is no way that a party with more than 100 members of parliament can think the same way like a herd of sheep. The party position can be one, but members also have some latitude to express themselves.
Kuna wale ambao wanasema ODM imekuwa weak over the years wakati ambapo inaelekea kusherehekea miaka 20.
Sioni kama
Actually ni members wa ODM aswa.
Pengine utasema kwamba the ODM we have now is not the ODM we had 20 years ago. And that is true. Things change. There are new parties and there are new dynamics. But ODM is still a very strong and formidable political formation. Remember, the courts had declared that our coalition was a majority.